Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Mimi kama Dennis Wanjala nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Na mimi naomba yoyote ambaye anaweza nisaidia, naomba kwa unyenyekevu, ambaye anaweza nisaidia spika mbili tu ambayo nataka kununua ili niweze kufikia wananchi kwa urahisi. Naitamani tu watu wanisaidie spika mbili nataka kununua. Yoyote ambaye asikia sauti hii, naomba msaada kutoka kwenyu kwa unyenyekevu tu. Unaweza nitumia kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Nitashukuru sana chochote mtu anaweza kupata. Support me so that I can get equipment. I need two sound system that can help me to reach to the people so that I can speak to them. Mimi naania kiti cha MCA na naomba yoyote ambaye anaweza sikia wito wangu. Kitu ambao mimi nimekuja kuongea ni kitu ambayo nimeona Ndindi Nyoro amefanya. Ndindi Nyoro ameweza kuhakikisha kuwa ya kwamba hakuna mtoto wa Kiharu constituency analack shule sababu mama yake ama baba yake wamekosa pesa. Kuna MP hapa Kenya, kazi yao ni kutuambia kuwa ya kwamba wameachwa kwenye serikali. Sisi tuko ndani ya broad based government. Ukiangalia wale watu ambao wanasema wako ndani ya broad based government na wako ndani ya serikali, hawafanyi maendeleo eneo yao. Ndindi Nyoro ambaye alitupwa nje kwa budget, saa hii vile tunaongea, mtoto yoyote anatoka Kiharu constituency ataweza kuenda shule na school fees ni 500 per year, per nini, per term. Hii ni kitu ambayo inakuonyesha kuwa Kenya tuko na pesa ya kutosha ya kuweza kuhakikisha kuwa ya kwamba education is free in our country. Sisi tumekuwa tukisukuma hii kitu, education ikuwe free. Ndindi Nyoro ambaye ni MP, budget ambaye anapokea ya CDF ni 200 million. Inaweza onekana hiyo pesa imefanya nini? Hiyo pesa imetengeneza mashule. Saa hii inalisha more than 50,000 student in Kiharu. Hiyo ni kitu ambao mimi nimemklapia makofi sana. Na wanasema oh, wengine wanatuambia two term. Wewe two term na hakuna shule ambayo umetengeneza. Mimi nataka kuuliza hawa viongozi ambao wanatupigia kelele wakisema two term, two term, two term. Hawa akina Tandi. Ukiangalia Millie Gesagesa anasimama two term. Na Millie Gesagesa hakuna barabara ametengeneza. Ukiuliza akina nani huyu, akina Joho, hakuna kitu amefanya. Kwanza Mombasa ndio shida iko huko kubwa sana. Mimi nataka kusema hivi, Kenya inafaa ikuwe na free education from primary to university. Na watu wengi wanaumia sasa, watoto wengi wanaumia, hawaendi shuleni. Nimesha approachiwa na almost wazazi 5 niwasaidie wapeleke watoto wao shule. Mimi nikawaambia mimi sina msaada. So hii maneno ya kuweka education ikuwe free ni kitu ambaye inaweza saidia sana. And I want to challenge the president William Ruto, please, kitu ya education, sababu tumeona Rais William Ruto ameweza kuongeza school fees. William Ruto anasema kwa ya kwamba masomo ya Kenya watoto hawafai kwenda shule. Ati anasema matajiri ambao wanaishi Lavington, wanaishi Kileleshwa, wanaishi Loresho, wanaishi Karen, ati hao ndio wanaweza peleka watoto shule peke yao.
Sisi tunataka kusema kuwa ya kwamba elimu iweze kuwekwa ikuwe bure, ili watoto wote, mtoto wa maskini kutoka Mukuru Kayaba, mtoto kutoka Lungalunga aweze kupata education. Ukiona Ndindi Nyoro ameweka 500, hiyo 500 ni kukuambia hiyo ni bure. Wewe okesha mtoto yako, valisha uniform, aende shule na anakula huko, imagine. Na anakula paka mayai boilo. Mimi nataka kusema viongozi kutoka Western Region, viongozi kutoka Nyanza, mnapewa pesa lakini nyinyi ni waporaji, nyinyi ni majambazi, nyinyi ni matapeli ambao mnachukua pesa mkikula. Ukiangalia Nyanza bado shule ni za matope. Ukiangalia Western shule bado ni za matope. How come MP mchanga anaweza kuchallenge watu hivyo? Mimi nataka kuuliza Ndindi Nyoro, tuambie umetumia ujuzi gani ili ulete education constituency yako ikuwe affordable. And I want you to tell this MP also to do the way you have done. Rais William Ruto ako busy akituambia ati sisi anatupeleka Singapore. Singapore ya kwanza ni Ndindi Nyoro amefanya. Sababu story ya Singapore ni kuweza kuhakikisha kwa ya kwamba education ambayo ni basic need imekuwa affordable to everybody. That is Singapore. Healthcare imekuwa affordable to everybody. That is Singapore. Singapore si mdomo, rais. Singapore si kujipiga kifua. Singapore si matusi. Singapore, you do it reality. It touched the heart of the common mwananchi the way Ndindi Nyoro ameweza kuifanya. Na mimi nataka kuambia Wakenya ukweli. Rais William Ruto ni mtapeli. Pesa ya education amechukua, ameiweka kuifanyia campaign 2027. Pesa ya healthcare William Ruto amechukua through Duale, ameiweka aifanyie campaign. Na ndio maana mimi nataka kuambia, ukienda Kenyatta Hospital, ukienda Mama Lucy Hospital, ukienda Bungoma Hospital, unapata hakuna madawa, madaktari hawajalipwa, ili watu waendelee kuangamia ati William Ruto apite upresident ndio baadaye arudishe pesa. Wakenya lazima tukuje pamoja. 2027 tuko na mtihani. Mtihani ambaye itaweza kuhakikisha kuwa ya kwamba tumewafukuza watu ambao ni corrupt, watu ambao wameweza kuhakikisha ya kwamba economy ya hii nchi iko chini, watu ambao wamehakikisha kuwa ya kwamba education na healthcare hazifanyi kazi. Lazima watu hao tuwafukuze, na mtu wa kwanza ambaye tutafukuza ni Rais William Ruto na grupu yake, na tuwaeke jela. So hata kama uko huko nje, uko Australia, uko Germany, uko UK, uko USA, uko na responsibility as a Kenyan to make your contribution so that we can able elect leaders who are able to bring development in our country. William Ruto came here with slogan of Mama Mboga, mtu wa mjengo, but it was not an agenda to uplift the life of common mwananchi. So as we are talking today, the life of common mwananchi is miserable. We cannot afford a meal a day. When I wake up in the morning, I have to sit without eating until midnight so that I can get something to eat. Bad policy in our country, that's why our country is coming down with bad policy. The policy that is not helping us. When you tell us that you are going to build houses for us, And I am not able even to pay a rent of 1,000. Which uplifting is that? Uplifting the life of common mwananchi is to make sure that money flows in their own pockets. President William Ruto is an incompetent, a president who cannot lift the life of his own people. A president who is an incompetent, who does not know how the economy of this country is running. I am calling upon all Kenyans, all of us, to put our hands together so that we can elect leaders who are ready to make sure that Kenya goes forward. We want Kenya to be built economically the way China did. China hawakukimbia kwenda kutengeneza manyumba. China, USA hawakuenda kutengeneza manyumba ati watu waishi, hapana. The first they did is to make sure that pesa iko kwa mfuko, eliminating poverty. First, that is the first agenda. How can you eliminate poverty? Unatengeneza viwanda zinaajiri wananchi, watoto wanaenda shule ili mtu asianze kuhangaika. That is what we call now coming to the level of China, USA, Singapore. But Singapore si mdomo. Tengeneza viwanda, wa vijana waajiriwe. Sisi lazima 2027 lazima tumfukuze Rais William Kipchirchir Ruto. Na mimi kama kijana niko tayari kuweza kukampeni kufukuza Rais William Kipchirchir Ruto. Mimi kitu nahitaji, sababu nasimama kiti cha MCA, naomba munisupport, munipe spika mbili tu, hiyo nitashukuru. Asanteni sana na Mungu awabariki.